Kishki. Nilimuona kwenye klipu zake na Sheikh Uthman Maalim kama sijakosea, na mashekhe wengi wengi. Ni mtu wa kheri, alafu ni msambaa mwenzangu, habari yake mzito. Sawa jamanini, eh? Basi Sheikh Shabani ndio huyu hapa. Sisi tunamuomba kwa sababu amesoma, lakini hatutajie angalau namba yake moja, waja wa Allah waingize muamala wa hali ya juu kabisa. Sijui nampa maiki gani sasa.
Hawezi kukaa juu hapo afu hiyo meza isogee hivi.
Sawa, hata hapa kaa vipi nimpishe au hichi kinazunguka?
Hapo kwa Mwalimu Shafi hapo akae hapo.
Haya,
Mwalimu Shafi akae hapo.
haya,
Akae hapa ili uhalisia anakuwa anaonekana. Shafi kae.
okay, sawa.
Kaa juu hapo. Hapo sasa hata watu wanamuona uhalisia.
Umeona eh?
Shehe naona sasa, shehe sogeza kiti. Ya. Shehe tukusumbue kiti, sogeza huko.
Ahbab, tena Sheikh Shafii ili ilitakiwa utie taaliki wewe. Umeona? Au ngoja nikimaliza utamalizia.
Atamaliza kwa sababu hapa anaonekana vizuri na shehe.
Sheikh Shabani, karibu.
Asante sana.
Waislamu wanakusikia duniani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Zakasema Sheikh Uthman amenipa mtihani mkubwa kwa sababu mimi katika media na niko naibu sana. Sijui hata niseme kitu gani, lakini tu nimefurahi sana kwa fursa kama hii adhimu ambayo nimeipata kwa shekhe wangu, lakini pia ni ndugu yangu, lakini pia ni kaka yangu. Mimi hapa kwake ni kama nyumbani, muda wote, time yote nafanyaje nakuja. Mie kuhusu changamoto za walemavu nitasema tu kwa ufupi. Sio kama bado tunaomba kitu au tunafanya nini, nasema tu zile changamoto ambazo tunapitia, kwa sababu pia mimi ni mhanga wa hiyo changamoto. Ulemavu sio kitu rahisi. Ulemavu ni kitu kigumu sana, lakini pia kinahitaji subira ya hali ya juu. Kinahitaji subira ya hali ya juu sana sana. Mimi na rafiki yangu Shahid Ali hapo wakati mwingine tunasimuliana yale ambayo yanatupata, lakini Mwenyezi Mungu ukimtegemea basi waman yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Ndio kama hivyo tunazidi kumtanguliza Mwenyezi Mungu, tunapata watu ambao wanatusupport, wengine ni kwa siri, wengine ni kwa dhahir. Lakini mimi ni mtu ambaye sipendi kutokezea mtandaoni au labda kuomba kitu labda nini, kwa sababu najua Mwenyezi Mungu anafanyaje, ananiona.
Anaruzuku
Mwenyezi Mungu ndiye kaniumba mimi na ndio alonikadiria hali yangu. Kwa hiyo ikitokea mtu akaja akanisapoti, najua huyu ni sababu, lakini Mwenyezi Mungu ndo kamuelekeza aje kwangu. Lakini pia walemavu ndio maana mpaka inafikia wakati tunasema tunadharaulika, na hii ni kujitakia, tunajitakia wenyewe, kwa sababu sasa hivi mtu akishakuwa mlemavu anza kukaa barabarani huko, anza kuomba, anapigwa na jua. Ni kile ambacho kinaniuma sana mimi mwenyewe, na tunajidhalili pakubwa sana. Inafikia wakati hata mlemavu akitaka labda afanye nusra, anataka kuoa, anataka afanye nini, lazima atapitia changamoto kutokana na ile mazingira ambayo mfanya amejiwekea mwenyewe. So mtu atasema huyu mtu kazi yake ni kuomba, labda akinioa mimi tutaishi vipi? Atapata kazi wapi? Atapata wapi riziki? Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki.
inshallah.
Anasema wa ajmilu fi talabi, fanya uzuri katika kutafuta, fa inna nafsa lan tamut hatta tastawfi rizqaha, kwamba nafsi ya mtu yoyote haitokufa mpaka Mwenyezi Mungu aitekelezee riziki yake. Sema wa in abthu anhu, hata kama itachelewa, lakini riziki yako iko pale pale na riziki yako utaipata kwa wakati wa Mwenyezi Mungu amefanya, amekujalia. Kikubwa ni kufanya subra, lakini kadhalika na kufanya asbabi ambayo itakuwa ndio sababu ya kupata riziki yako, kama ni kusoma darasa, kama ni kuuza vitabu. Mimi nilikuwa nauza pia mpaka dawa za kisunna pale Masjidi Ihsan kwa Sheikh Nuruddin Kishki, nilikuwa nauza pale dawa. Lakini yote haya Ni kutafuta riziki ya halali, lakini pia nilikuwa nasomea ruqya, lakini pia nasoma madrasa. So namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata marafiki kama hawa, mashehe zangu wote ambao wananipenda. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Mimi sina mengi nisema, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kumbe ulikuwa unasomea na ruqya.
Mpaka ruqya nasomea.
Basi uje na hapa kwetu kuanzia leo uje kusomea.
Basi inshallah.
Utakuwa tayari inshallah.
Takuwa tayari inshallah.
Na uliniambiaga hilo lakini nikaa nimesahau.
Ni kweli?
Basi ahbab, mmemwona Sheikh Shaban ni bwana harusi mpya, mashallah mashallah mashallah. Allah mbarikie. Sasa Sheikh Shabani ataje namba yake ya simu, lakini tunaonya vikali. Yeye mwenyewe ni shekhe na anasoma ruqya. Ukiwa nitapeli ukimpigia kazi unayo. Maanake na matapeli hawajabaki nyuma wala hawaoni haya. Pale pale kwa udhaifu wa mtu wanamuibia. Shekhe, mtu akikwambia shekhe, unayo akaunti tukufungulie tutumie pesa, mwambie hata hizo pesa za akaunti sina, maana tunajua. Lakini khalisan watakuja inshallah. Pate namba yako Sheikh Habib.
Airtel Money ni 06 84 40 15 99. 06 84 40 15 99.
Hiyo ni Airtel Money.
Hiyo ni Airtel Money.
Jina linatokea nani?
SHAABAN MOHAMEDI Lika.
Basi namba yake ya Airtel hiyo, inshallah mwenye sadaka yake Allah atambariki.